Swali lingine la msingi sana anasema, hal yaqra'u shay'an min al-adhkari athnaa alwudhu'i, je, anasoma kitu chochote katika adhikari wakati wa wudhu? Kuna baadhi ya watu wamewaitakidisha watu kwamba ukitawadha kuna maneno ya kuyasema, kama hujasema maneno hayo unapata madhambi na wudhu hamna. Kwa mpaka watu ikawa hata kuswali kwenyewe wanaona shida, kwa sababu huo udhu tu kwa maneno yale yanayofundishwa huko hawawezi, ataweza kuswali? Sasa swali la msingi, kuna maneno yoyote ambayo husemwa katika adhikari wakati wa kutawadha? Aljawabu la, hapana. Lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam shay'un fi dhalika, hakijathibiti kitu chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo usisome ile kitabu cha Almabadiul Fiqhiyya juzul awwal, kula nakuambia wakati unaosha uso unaomba dua, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ewe Allah ng'arisha uso wangu siku ambayo nyuso za makafiri zitakuwa nyeusi na nyuso za ahli sunna wal jamaa zitakuwa nyeupe kabisa. Na ukiosha mkono, Allahumma a'tini kitabi biyamini, ewe Allah nipe mkono, kitabu changu kwa mkono wa kulia, wala usinipe kwa mkono wa kushoto. Na nani yule Sayyid Sabiq katika kitabu chake cha Fiqhu Sunna ameleta haya kwamba hizi ni adhikari ambazo kwamba zinaletwa pindipo mtu anapokuwa ametawadha, lakini hamna dalil kunako jambo hilo, bali ulama wamezingatia ni katika bid'a. Nini hiyo bid'a?